Mabosi zangu, najua kwa hili mtanikasirikia bure, mtanichukia, lakini ukweli acha ni utoe. Hii nisife ni mwisho siku nikazikwa na kitu moyoni. Cha nini mimie? Cha nini mimi nizikwe nacho? Jamani, wanawake baadhi yenu ambao waga mnawarequestia huu usafiri wa mtandaoni, jamani, uwapeleke mahali sehemu fulani ambapo nyewe mmepanga wao waende au wao wenyewe wamewaga waende. Huwa hawaendi sehemu ambazo ni za halali. Wakati mwingine huwa hawaendi kabisa. Yaani mwanamke unamtoa kwa mwanaume, wala anamwaga nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani. Ikifika kule gia inabadilishiwa angani. Huwa tunawapeleka sehemu zingine kwa michepuko. Yaani hicho kitu mtakie mkijue kabisa. Yaani ukimrequestia mwanamke wako ili aende sehemu fulani, amekuaga si nitoka naenda sehemu fulani kwenye saluni fulani. Hey, chunguza, fuatilia, fuatilia, fuatilia. Mwanaume kama umemrequestia mwanamke wako, fuatilia, utakuja kunikumbuka. Utakuja kunikumbuka. Dunia imeisha sasa hivi jamani. Zamani wanaume ndio walikuwa wanaongoza kwa michepuko, wanaongoza kwa matala, lakini wanawake wa dunia sasa hivi ndio wanaongoza kwa michepuko tofauti na wanaume. Wanaongoza kuwa na wanaume watatu watatu kila sehemu na wanaume. Jamani, hey, usipomfuatilia mke wako kwa sasa hivi ambao unamrequestia na kuaga sana anaenda sehemu fulani, ndugu yangu, japo najua kwamba ukimfuatilia utakufa na pressure, lakini bora kujua ili kujiepusha na mambo mengine makubwa zaidi. Mimi nakushauri hicho kitu. Kama unaona sio cha msingi, acha, usifuatilie. Lakini sisi madereva bajaji tunajua, madereva bodaboda tunajua, madereva si wa taxi tunajua kinachoendelea, lakini siri tunazakaa nazo moyoni. Lakini mimi nimeamua siri niitoe wazi bila live kabisa.